Mara nyingi hatuwahusishi kwa maneno na their stakeholders, opinion leaders kwa families, na hawa ndio wahusika sana kwa decisions that are make, zile zinafanywa kwa family, ikija upande wa family planning, ikija upande wa mama mjamzito kwenda antenatal clinic, ikija upande wa mama kujifungulia katika hospitali, because mara nyingi wamama wetu hawana kazi, wanategemea waume. Kwa hivyo waume wako na usemi mkubwa, kwa sababu hao ndio watafanya arrangement kwenye mama ataenda kuzalia na vile mama anafaa afike katika hiyo hospitali.
Nashukuru kwa sababu mwaka jana niliamua mimi mwenyewe niwe kiongozi katika nyumba langu na nikachukua jukumu ili niende nikapitie katika hiyo huduma ya vasectomy, maanake kulikuwa na changamoto katika nyumba yangu na nina watoto wa sita kwa sasa, na mke wangu alikuwa anaona kwake si vyema ili aende, lakini mimi nikachukua hiyo jukumu la kuenda. Na nashukuru kutokea hapo nimeona mema katika familia yangu, nimeona mema katika nyumba yangu, nimeona amani. Hapo awali alikuwa na wasiwasi wakati wa kushirikiana katika ngono kwa sababu alikuwa anahofia kwamba angeweza kupata mimba tena. Lakini kwa sasa hayo hofu hayako na nimeona upendo kama umekuwa umezidi sana.
Tumejua ya kwamba katika kaunti yetu ya Kakamega and even the whole country, mostly in Africa countries, wanaume ndio the main decision makers katika familia zetu, na tumeona ya kwamba tukihusisha wanaume katika mambo ya uzazi wa wamama, naona kama tutapunguza vifo vya wamama wakati ambapo wanajifungua. Wamama wataweza kuwakumbusha wake zao kukuja katika kuleta watoto katika chanjo, hata kukuja for family planning. Mimba za mapema zimeweza kupungua kutoka 2019 tumekuwa na mimba za mapema 17,000 hadi sasa tuko na 14,000 ambazo tunaona ya kwamba First Lady amehusika sana kupunguza. Ameweza hata pia kutuwezesha kuona ya kwamba tuko na njia za kupanga uzazi katika hospitali zetu ili wamama wetu waweze kupata hiyo huduma ambayo inaweza zuia vifo vya wamama.
Kama sisi watu ambao tunaishi na ulemavu, wakati mwingi huwa tunakuwa na changamoto kwa access services, kwa sababu tukienda labda hatuwezi pata huduma ipasavyo, ama vile tunavyopokelewa katika hizo facilities pia inaweza kudiscourage wengi, na hiyo inachangia kwamba watoto ambao wanazaliwa huenda wakawa na changamoto ambazo wangelisaidiwa mapema na wakaweza kuwa watoto tu kama wa kawaida.